Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Sativa, usichokifahamu kwamba Sativa alishawahi kufanyiwa utekaji, alishawahi tekwa, lakini pia alishawahi pata mateso makubwa sana. Sativa huwa anachapisha katika mitandao ya kijamii kama mwanaharakati wa kujitegemea. Nataka nisome kile ambacho ameandika Sativa kumhusu Mbowe kutokea katika kongamano la Dira ya Maendeleo hadi mwaka 2050. Na nukuu kile ambacho ameandika Sativa: najitahidi sana kutoongelea mambo ya Mbowe kwa heshima aliyonayo kwake. Niliongea mengi mabaya kipindi cha uchaguzi wa chama juu ya Mbowe, na baada ya uchaguzi niliomba msamaha kwa heshima kuwa alikuwa sehemu za harakati za uchaguzi na kumnadi Lissu. Yameongelewa mengi hasa kipindi hiki cha umma kumhusu yeye. Nimejitenga na hizo stori kabisa. Hakuna imani inanambia sio kweli kwa sababu ya heshima alionayo moyoni mwangu. Hili la leo hapana. Hili la leo hapana. Tundu Lissu yupo jela. Tuliambiwa alienda kumuona mara moja tu. Hajawahi kwenda mahakamani kama wanavyofanya wanachama wengine. Niliamini kwa sababu ya majukumu huenda imechangia. Leo unamuona kwenye mbanga za Samia na genge lake. Inakata kinoma noma. Asema freshi, acha niendelee kulinda heshima yake iliyopo kwangu, ila ulinzi naona utanishinda siku za usoni. Ameandika tutakuwepo, mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameandika Sativa katika mtandao wa Twitter kuhusiana na kutokea kwa Mheshimiwa Mbowe pale katika kongamano la Dira ya Maendeleo hadi mwaka 2050. Una maoni gani kuhusiana na hichi ambacho Sativa ameandika juu ya mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye anafahamika kama Freeman Mbowe? Jina langu DOK TV, tafadhali shusha komenti yako katika sehemu ya comment section. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.